Nakukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 7 ya msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kikosi cha Siri. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale ambapo King Davis alikuwa amempigia simu Pablo. King Davis alisema, Pablo, Pablo, habari za asubuhi. Azuri tu kabisa mkuu Davis. Nataka kujua maendeleo ya mpango wetu yanakwendaje hapo. Mkuu, kila kitu kimekamilika. Tayari bomu liko hotelini na kijana wetu anasubiri muda ufike tu na rais awasili. Tunawasiliana kila mara ili kuweza kujua kile kinachoendelea pale hotelini na mpaka sasa hivi hakuna tatizo lolote lile. Vizuri, Pablo, tunategemea sana mpango huu wa leo, hivyo kwa namna yote ile hakikisha kwamba hakuna tatizo linalojitokeza. Nimekwisha kupa angalizo kwamba endapo kama utatokea uzembe wote ukafanyika, basi nitateketeza ukoo wako wote, hivyo kuwa makini sana. Akaonya Davis. Mkuu Davis, niko makini sana katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa mafanikio makubwa sana kama tulivyokuwa tumeandaa. Ninao vijana pale hotelini ambao wako tayari kwa kazi hii hapa na nawasiliana nao. Nilitaka kuhakikishia kwamba hakuna uzembe utakaofanyika na wala mpango huu hautashindwa. Sasa Pablo, sitawasiliana nawe tena hadi pale kila kitu kitakapokamilika. Akasema Davis na ukata simu. Pablo akame hakupoteza muda, kama amempigia simu kijana wake kule hotelini na kuhakikishiwa kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Tayari watu wa usalama wako hapa wakikagua kila gari linalokuwa linaingia ili kuhakikisha eneo lote liko salama. Tulifanya jambo zuri sana kuweza kuingiza mzigo jana usiku na hawataweza kabisa kuhisi kama kuna kitu ndani ya gari, kwani tumeliweka pembeni likiwa linatengenezwa. Usihofu Pablo, kila kitu kitakwenda vyema kabisa, kwani timu yote iko makini sana kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Akasema yule jamaa ambaye alikuwa anaratibu shughuli zote za ulipuaji wa lile bomu hotelini ambako rais atakutana na waandishi wa habari. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya 7 msimu wa pili, simulizi Kikosi cha Siri. Patrick Siki kwenye kalamu, director kwenye maiki. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012, Android application ni SMX app. Tuende pamoja kujua nini kilijili msikilizaji, na safari yetu inaanzia upande wa kina Matayo Murumbi. Kuna nini Ruby? Akauliza Matayo baada ya kuingia ofisini. Matayo, kuna jambo ambalo limenipa wasiwasi sana hapa. Unakumbuka kuna hii saa ya Tony ambayo tulimvua na kuihifadhi hapa ofisini? Toka tumeweka hapa sijawahi kuhisi tatizo lolote lile, lakini muda mfupi uliopita nimesikia ikiwa inatoa mlio mara tatu, na nilipokuwa nimetazama nikakuta ilikuwa inawaka taa nyekundu. Nimepata wasiwasi kwamba yawezekana labda watu wanaoshirikiana nao Tony wakawa wanawasiliana kwa kutumia hii saa na hivyo kujua kila tunachokuwa tunakipanga hapa. Matayo, sina imani kabisa na Tony. Akasema Ruby. Matayo kama ichukua ile saa akaitazama. Una hakika hujawahi kusikia mlio wote kutoka katika saa? Akauliza Matayo. Hapana, sikuwahi kabisa kusikia mlio wote ule, leo hii ni mara ya kwanza. Nahisi hao jamaa watakuwa wanawasiliana na Tony kwa kupitia hii saa, akasema Ruby. Si kwamba ametega muda? Matayo akamuuliza. Kama alikuwa ametega muda, kwa nini sasa sijasikia jana na ikasikika leo? Kuna kitu katika hii saa. Tony anatakiwa atupe maelezo. Akasema Ruby. Okay, give me a minute. Akasema Matayo na kutoka kama ameenda katika chumba alimofungwa Tony. Matayo, nakuomba ndugu yangu nitoe katika akasema Tony. Tony akaita Matayo kwa ukali. Unaweza kunielezea chochote kile kuhusiana na saa? Akauliza Matayo tena kama itazama na kusema, hiyo ni saa yangu. Ndio ni yako. Unaweza ukanieleza chochote kile kuhusiana nayo? Ni saa ya kawaida tu Matayo, kama saa nyingine. Tony, unaweza kusaidia nikutoe katika mateso haya wakati bado ni msaliti? Ulizani kwamba hatutagundua kama wewe na hao jamaa mnawasiliana kwa kutumia saa? Akauliza Matayo. Matayo? Tony akashangaa sana. Answer me Tony. Akasema Matayo kwa ukali. Hii ndio njia yenu ya kuwasiliana, si ndio? Akauliza Matayo. Matayo, nashindwa kuelewa unamaanisha nini? Kuwasiliana na kina nani? Kuhusu nini? Akauliza Tony. Tony, tafadhali usitake kunipandisha hasira hapa. Nitakurudisha tena kwenye kile chumba nikaendelee kukutesa hadi utakapokuwa umesema kweli. Tuliepusha hilo, hebu naomba nieleze kuhusu hapa saa. Namna jinsi gani unavyokuwa unawasiliana? Akasema Matayo. Matayo, hakuna kitu chochote kile. Hii saa ni ya kawaida kama saa nyingine. Nilikueleza kila kitu Matayo kuhusiana mimi na Pablo, lakini unaonekana bado uniamini. Akasema Matayo tena kama mpandishia hasira Matayo. Tony, for the last time, tell me about this watch. Akasema Matayo kwamba kwa mara mwisho niambie kuhusu hii saa. I don't know anything Matayo. Akimaanisha kwamba si chochote kile. Kama uniamini, go ahead and do anything you want. Akimaanisha kwamba fanya unachokitaka.
Akasema Tony. Matayo akauma meno kwa hasira, akamtandika Tony ngumi nzito sana, akaanguka chini na kuanza kutema damu. Utaniua bure Matayo, sifahamu kitu chochote kile. Nimekwisha kupa ukweli wote. Saa hiyo haina mahusiano yote na kina Pablo. Sikiliza Tony, nilikuelekeza kwamba kuna bomu liko mahali fulani hivi hapa Dar es Salaam. Tumempoteza mtu pekee ambaye tulikuwa tunategemea kwamba atuongoze mahali lilipo hilo bomu baada ya kupigwa risasi, na kwa sababu tufahamu mahali hilo bomu lilipo na muda gani ambapo litakuwa limelipuliwa. Ninao uhakika mkubwa kwamba mtandao huu wa kina Pablo ndio ambao umetengeneza bomu hilo na wanataka kulitumia. Naamini jambo hili unalifahamu lakini unalificha. Umeharibu Tony, kwani tayari nilikwisha anza kukuamini na kufikiria kurejesha katika kikosi, lakini nimeanza kuwa na wasiwasi na mawasiliano ya siri na jamaa tunaokuwa tunawatafuta. Hebu tafadhali niambie, hii saa ni ya kusudi gani? Matayo, mpaka sasa hivi nimeshindwa kuelewa nini ambacho unakimaanisha. Umeingia hapa na kuanza kunituhumu tu kwamba ninawasiliana na kina Pablo kwa kutumia saa. Nitawasiliana nao vipi wakati saa mnayo ninyi wenyewe? Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uhisi kwamba ninatumia saa kuwasiliana nao jamaa? Akauliza Tony. Muda mfupi uliopita saa hii hapa imetoa mlio mara tatu na kuwaka taa nyekundu. Nini maana yake? Akauliza Matayo. Sikiliza Matayo, saa hii mimi nilipewa zawadi na Stella. Stella ndiye alikupa saa? Ndio, ni zawadi alikuwa amenipatia. Akasema Tony na kuonekanika akiwa anafikiria kitu fulani hivi. I think I remember something. Akasema Tony kwamba nafikiri nimekumbuka kitu. Si mara moja hii saa imekuwa ikifanya hivyo, kutoa milio mara tatu na kuwasha taa. Mara kwanza nilikuwa nimehisi labda saa hii si nzima, lakini ikaendelea kufanya hivyo zaidi ya mara moja, ikitoa mlio huo na kuwaka taa nyekundu. Kinachonishangaza zaidi ni kwamba hufanya hivyo pale tu ambapo kuna tukio linakwenda kutokea. Nakumbuka ilitoa mlio huo na muda mfupi baadaye satellite tatu zikawa zimelipuka. Ikatoa tena mlio huo muda mchache baadaye nikawa nimepata taarifa kwamba vinu vya nyuklia vinawaka moto. Na ilikuwa imelia tena nikiwa niko barabarani, na muda mfupi baadaye nikawa nimepata taarifa tena kwamba mitambo ya kupokea gesi Mtwara imewaka moto. Sasa nimeunganisha matukio yale na kuanza kupata picha. Mlio huo wa hiyo saa unaashiria kwamba muda mfupi ujao kuna jambo litatokea. Kama uniamini, subiri utasikia. Matayo, naomba muoji Stella kuhusiana na saa. Akasema Tony, na Matayo hakutaka hata maongezi zaidi, akawa ametoka kwa haraka na kuelekea chumbani kwa Stella. Mbona ingia bila hodi? Ukinikuta mtupu je? Akauliza Stella akionekana kukerwa na kitendo cha Matayo kuingia kule ndani bila kubisha hodi. I'm sorry Stella, nataka unipe maelekezo kuhusiana na saa. Akasema Matayo na kumpa Stella ile saa. Hii saa ni zawadi ya Tony. Nilimpa siku ya harusi yake. Kuna tatizo lolote ile? Akauliza Stella. Stella, nataka unielekeze ukweli dhumuni la kumpa Tony saa. Nini hasa kilikuwa kilenga? Matayo, hii saa nilimpa Tony kama zawadi. Akajibu Stella. Oh my God, where did you get this? Matayo akauliza ulipata wapi? Matayo, sasa hii saa ina tatizo gani? Stella kameuliza. Sikiliza Stella. Saa hii imekuwa ikitoa milio na kuwaka taa nyekundu, na kila inapokuwa inafanya hivyo kuna jambo linatokea muda mfupi baadaye. Kwa mujibu wa Tony, saa hii ilifanya hivi mara ya kwanza na muda mfupi baadaye satellite zikawa zimelipuka. Ikafanya hivyo tena na vinu vya kuzalisha umeme kwa nguvu ya nyuklia vikalipuka, na baadaye pia ikafanya tena hivyo hivyo na mitambo ya kupokea gesi kule Mtwara ikalipuka. Imefanya tena hivyo muda mfupi uliopita, na hii inaashiria kwamba kuna jambo ambalo linalokwenda kutokea muda si mrefu. Tunaamini kwamba saa hii ina mahusiano na mtandao huu ambao umekuwa unafanya uharibifu katika miundombinu, na muda mfupi ujao wanakwenda kulitumia bomu waliotengeneza kufanya uharibifu sehemu nyingine. Nataka unieleze ukweli Stella, ni nani walikutuma umpe Tony hii saa? Usitake tafadhali tuanze kuingia tena kwenye chumba cha mahojiano. Akasema Matayo, na Stella akatetemeka mwili, aliogopa sana. Matayo, naomba nikueleze ukweli na naomba uniamini. Saa hii haikutoka kwangu, ilitoka kwa Nancy mchumba wa Tony. Akasema Stella. Nancy? Matayo ameshangaa sana. Ilikuwaje ikafika mikononi mwako? Akauliza Matayo, na Stella akamueleza kila kitu kuhusu ile saa. Do you believe me Matayo? Akauliza Stella. Yes, I believe you, thank you. Akamaanisha kwamba ndio nakuamini, asante. Akasema Matayo na kutoka mbio mbio hadi katika chumba alimo Tony, akamfungua pingu aliyokuwa amefunga mkononi. Stella amenieleza kila kitu kuhusiana na saa. Amekiri saa hii haikutoka kwake bali imetoka kwa Nancy. Nancy? Tony akashtuka sana. Ndio anasema saa hii ilitoka kwa Nancy. Matayo amempa maelekezo aliyokuwa amepewa na Stella kuhusu ile saa hadi ilipofika kwake. Matayo, unamwamini huyo Stella? Akauliza Tony. I believe her. Do you? Akamaanisha kwamba anamwamini wewe je? Akauliza Matayo. I don't know who to believe right now. Akamaanisha kwamba sijui nimwamini nani sasa hivi. Akasema Tony na kusema akaongozana na Matayo akaenda ofisini. Ruby alishtuka sana kumuona Matayo ameongozana na Tony. Matayo, what is the meaning of this? Akamaanisha kwamba nini maana hili? Tunahitaji sana msaada wa Tony. Hakujua chochote kile kuhusu saa. Akasema Matayo na kumsimulia Ruby kila kitu alichokamuulizwa na Stella kuhusiana na ile saa.
Nimemueleza Mathayo kwamba isaa imekuwa ikitoa mlio wa aina hii toka nilipokuwa nimeanza kuivaa, na kila pale ninapotoa mlio huu kunakuwa kuna taa inakuwa inawaka, basi kunakuwa na tukio kutokea mbele. Ilifanya hivyo kabla ya kulipuka kwa satellite, vinu vya umeme na mitambo ya gesi kule Mtwara. Kutoa tena mlio leo hii ni ishara kwamba kuna jambo linakwenda kutokea muda sio mrefu kutoka sasa, akasema Tony. Oh my God, Ruby akashtuka sana. Ninachojiuliza ni kwa nini Nancy anipe isaa. Labda tuanzie hapo na tutapata majibu, akasema Tony. Paul yuko wapi? Akauliza Mathayo. Kuna marekebisho anafanya katika gari. Muite haraka sana hapa, we need him. Akamaanisha kwamba tunamhitaji, akasema Mathayo na Paul kama ameitwa. Tony, umeuliza swali muhimu sana kwamba kwa nini Nancy akakufikishia sahihi. Tujiulize kwanza, who is she? Akauliza Mathayo na Paul kama ameingia. Tutamchimba baadaye tumjue ni nani hasa huyu Nancy, lakini kwa sasa hivi tunatakiwa kuweza kufahamu kwa undani kuhusiana na Isa. Akasema Mathayo na Paul kama ametokea. Wakamueleza kwa undani kila kitu kuhusiana na ile saa. Paul, hebu ichunguze hii saa ni ya namna gani? Kwa nini inakuwa inatoa mlio kila pale kunapokuwa kunakaribia kufanyika mshambulio? Akauliza Mathayo na Paul ambaye ana utaalamu mkubwa sana wa vifaa vya elektroniki. Wote wakaenda katika gari ambalo lilikuwa na vifaa, akafungua saa ile na kuanza kuichunguza. Baada ya dakika 5 akasema saa hii imetengenezwa kwa ajili ya kazi maalum. Kuna kifaa ambacho kinapokea taarifa kutoka sehemu fulani, halafu kifaa hicho kinatuma taarifa katika mfumo wa saa hii ambayo hutoa mlio na kuwasha taa nyekundu. Paul akasita kidogo. Nini Paul, mbona umesita? Akauliza Mathayo. Wait a second. Akasema Paul kama ameendelea kuchunguza saa ile, na baada ya dakika 3 akasema, kuna kitu nimegundua hapa. Kuna kifaa kidogo sana ambacho kinafanya kazi ya kuhifadhi taarifa. Saa hii hupokea ujumbe kama vile simu, na ndipo hutoa mlio kuashiria kwamba kuna ujumbe umeingia, na mvaji wa saa hii anaweza kausoma ujumbe huo. Ni saa iliyotengenezwa kwa teknolojia kubwa sana, akasema Paul. Good job Paul. Sasa tumejua kwamba saa hii ni maalum kwa ajili ya mawasiliano na tunaweza kufahamu taarifa zinazoingia hapa katika hii saa zinatokea wapi, akauliza Mathayo. Paul na Ruby wakawa wameanza kushauriana pale mambo ya kitaalamu. Wakati wakiwa wanaendelea kushauriana, Mathayo akamuita Tony pembeni. Tony, naomba nieleze huyu Nancy. Who is she? Kitendo chake cha kutumia saa kama hii kinanipa maswali mengi sana. Alikusudia nini? Je, anaifahamu kazi yako kwamba wewe ni jasusi wa siri na nataka itumie saa hii kuweza kukutaarifu kile kinachoendelea? Maswali mengi yanapita kichwani kwangu hivi sasa. Najiuliza, je, wewe ni mwenzao? Kama ni mwenzao, iweje sasa wamteke na kumtesa? Akauliza Mathayo. Mathayo, maswali yako hata mimi najiuliza, lakini sina jibu kwamba Nancy ni mwanamke ambaye nimekuwa naye kwa miaka 2 na sikuwahi kuona tatizo lolote lile. Ni mwanamke wa kawaida sana ambaye huwezi kufikiria kwamba anaweza kufanya kitu kama hicho, akasema Tony. Najiuliza tena, je, Mathayo akasitishwa na sauti ya Paula ambaye alikuwa anamuita. Nadhani kuna kitu ambacho tumekipata hapa, akasema hapo. Tumepata jumbe 4 ambazo zimetumwa katika isaa, akasema Robi. Jumbe hizo zimewekewa funguo maalum na si rahisi kuweza kuzisoma kwa haraka, lakini tayari kuna program nimeziweka hapa. Najaribu kuweza kuondoa funguo hizo na kuzitafsiri tujue zinaelekeza nini. Watu hawa wako makini sana katika mawasiliano, akasema Ruby. Itachukua muda gani kwa programu hiyo kuweza kufanya kazi na kumaliza kutafsiri za jumbe? Akauliza Mathayo. Program inaonyesha hapa inachukua saa 2. Come on Ruby, we don't have 2 hours. Akimaanisha kwamba hatuna masaa mawili. Huwezi kuifanya ikaenda haraka haraka kidogo? Akauliza Mathayo. Hapana Mathayo, hatuwezi, akasema Ruby. Tony akawa ameinua kichwa. Okay. Mmejua jumbe hizi mara zilikotoka? I'm on it, akasema Ruby. Baada ya dakika 3 akawa amesema, nimepata jumbe zinatoka katika kompyuta iliyoko katika jengo hili hapa. Inaonyesha hapa kwa nyumba hii iko eneo hili hapa la Mzambarau, nyumba namba 143. Ni pale kwenye ile klabu ambayo tulipelekwa. Kumbe pale ndipo shughuli zao zinafanyika pale, akasema Mathayo. Tunafanya nini? Akauliza Tony. Wakati programu inaendelea kuzifungua jumbe zile, sisi tunakwenda katika klabu ile ambako shughuli za hawa jamaa hufanyika. Kutoka pale tutajua mahala liko bomu. Safari hii hatutakwenda wenyewe. Naamini mahala hapo lazima tutakuwa palinda mno kwa kuwa shughuli zao zinafanyika hapo. Tunahitaji nguvu zaidi, akasema Mathayo na kuchukua simu kama impigia Meshaki Jumbo. Mzee Meshaki, unaendeleaje? Akauliza Mathayo baada ya mzee Meshaki kupokea simu. Naendelea vyema kabisa Mathayo. Daktari amekuja kunihudumia na sasa nimelala na pumzika. Vipi ni mnaendeleaje huko? Akauliza mzee Jumbo. Mzee Jumbo, nimekupigia simu, nahitaji msaada wako haraka sana. Ndio Mathayo, nini unahitaji? Nahitaji kikosi cha askari wenye silaha. Kuna jengo moja ambalo linatakiwa kuvamiwa haraka sana na kukamata kila aliyemo ndani.
Akasema Matayo. Kuna nini katika hilo jengo Matayo, ili niombe msaada wa rais mara moja? Akauliza Meshaki. Mzee Meshaki, endelea kulifuatilia ile bomu na tunahisi kwamba katika jengo hilo tunaweza kupata taarifa muhimu kuhusiana na hilo bomu. Nitakueleza kwa kirefu kila kitu baadaye, lakini kwa sasa hivi nakuomba unisaidie nipate kikosi hicho cha askari haraka sana, nifike katika jengo hilo na kuwashikilia wote watakaokutwa humo. Wasifanye kingine chochote kile hadi sisi tutakapokuwa tumewasili. Akasema Matayo. Sawa Matayo, ngoja basi niwasiliane na rais hapa atupe msaada huu haraka sana. Umesema ni Mzambarauni nyumba namba 143? Ndio mzee. Sawa, nitakujulisha muda sio mrefu. Akasema Meshaki Jumbo na kukata simu. Matayo, una hakika unataka kuwashirikisha polisi katika swala hili? Akauliza Tony. Tony, tunahitaji nguvu za ziada. Mahali hapo ninaamini kwamba lazima kutakuwa na ulinzi wa kutosha, kwani shughuli zao zinafanyika hapo na inawezekana kwamba ofisi yao kuu ni hapo hapo na hivyo ni mahala penye ulinzi. Sisi kwa uchache wetu hatutaweza kabisa kupambana na kuwashinda hao jamaa, hivyo tunahitaji msaada. Usihofu hakijaribika kitu, kwani polisi kazi yao itakuwa ni kutusaidia tu kuwakamata wahusika wote na kisha watatuachia sisi tuendelee na kazi yetu. Akasema Matayo na kumtaka Po awaite akina Gosugosu wajiandae kwa ajili ya kuondoka. Matayo, jambo alilokuwa amelisema Tony lina msingi sana, kwani kikosi hiki ni cha siri, hivyo shughuli zake hazipaswi kabisa kujulikana. Kitendo cha kushirikisha polisi katika operesheni ni kuanika siri za kikosi hiki na kutuweka katika hatari kubwa sana. Rais alikuwa ameliona hilo na ndio maana akaamua kuunda kikosi cha siri hapa. Akasema Ruby, kikosi hiki si cha siri tena, kwani tayari tumejulikana na tunawindwa, hivyo ondoeni kabisa katika vichwa vyenu kwamba hatufahamiki. Tunajulikana kila tunachokuwa tunakifanya. Hebu naomba Mungu tu wasijue kama tunakwenda kuvamia ofisi yao. Akasema Matayo huku akiwa anamtizama Tony, mara simu yake ikaita, alikuwa ni Meshaki Jumbo. Mzee Meshaki, akasema Matayo. Matayo, nimezungumza na rais na amesema kwamba anamwagiza mkuu wa jeshi la polisi ili askari wafike hapo haraka sana. Rais anawashukuru sana kwa namna jinsi mnavyoendelea kujitoa na kuomba msichoke, anawategemea sana katika kufahamu ukweli wa matukio yale. Kuna kingine chochote kile ambacho mnakihitaji Matayo? Kwa sasa hivi ni hicho tu ambacho tunakihitaji. Kama kutakuwa na kingine chochote kile basi nitakujulisha. Asante sana mzee, tutawasiliana baadaye. Mimi na kikosi changu tunaelekea huko sasa hivi. Akasema Matayo. Gosugosu na wenzake tayari walikuwa wamekwisha jiandaa kwa ajili ya kuelekea eneo la tukio. Matayo, please take me with you. Akasema Tony kwamba twende pamoja. Matayo kama mtazamo kwa sekunde kadhaa akachomoa bastola na kumrushia bastola, akaipokea kwa mikono miwili. Bastard, akasema Tony kwa ukali. Kuna nini Tony? Mmeniharibu mkono wangu kwa kunikata vidole, akasema Tony. You deserve it, akasema Ruby kwamba unastahili. Will you be okay? Can you shoot? Akauliza Matayo kwamba utakuwa sawa, unaweza kupiga risasi? Yes, I can. Nitatumia mkono mmoja, akajibu Tony. Good. Gosugosu, msaidie Tony hapo haraka sana, jana tuondoke. Akasema Matayo. Maandalizi yalifanyika haraka haraka, wakawa wameingia garini, wakawa wameondoka. Vijana wawili walikuwa wameachwa pale nyumbani pamoja na Ruby kuimarisha ulinzi. Iliwachukua dakika 52 kuwasili katika klabu ambako waliamini akina Pablo walikuwa wanafanya kazi zao. Kulikuwa kuna kizuizi cha polisi mita kadhaa kabla ya kufika lango la ile klabu. Matayo akajitambulisha kwa askari wale na gari lao likaruhusiwa kuvuka na kwenda hadi katika lango ambalo kulikuwa na askari kadhaa wenye silaha. Matayo akajitambulisha kwao na kuruhusiwa kuingia ndani. Kutoka katika lango kuu hadi katika jengo la klabu kulikuwa kuna umbali wa mita kama 200 na kulikuwa kuna barabara nzuri sana ambayo ilikuwa imewekwa rami na kuzungushwa miti pande zote na majani mazuri. Kwa ujumla lilikuwa ni eneo kubwa na zuri sana. Kulikuwa kuna uwanja mkubwa wa gofu na viwanja vya michezo mingine. Eneo lote hilo lilikuwa limezunguka klabu hii hapa. Walikuwa wametanda askari polisi wenye silaha na walikuwa wakizunguka zunguka. Askari wamefika kwa haraka sana, akasema hapo. Haya ndo maagizo kutoka kwa mkuu wa nchi, hivyo lazima tu afike haraka sana kwa sababu ameagizwa. Akasema Matayo.
Walifika katika jengo kubwa la klabu na kuwakuta askari wengi pamoja na magari zaidi ya 10 ya polisi. Matayo alishuka na kujitambulisha kwa mkuu wa kikosi kile cha askari waliokuwa wamevamia ile klabu na kuwatambulisha wenzake aliokuwa nao. Afande, kuna chochote kile umefanikiwa kukipata hapa? Akauliza Matayo. Mimi na kikosi changu tulifika hapa haraka sana baada ya kupewa taarifa na kikosi cha kwanza kilikuwa kimetoa hapa kwa helikopta na vikosi vingine vikafuata na magari. Kikosi cha kwanza kilipokuwa kimewasili kilikuwa kimeanza kupekua pekua jengo, lakini hakufanikiwa kukuta mtu yote ule. Hakukuta mtu yote ule? Akamuuliza Matayo. Ndiyo Matayo, hakukuwa na mtu yote ule ndani na hata kuzunguka kila jengo kulikuwa kuna mtu. Oh my God, akasema Matayo. Mmepekua vyumba vyote hamna? Kuna chumba chote kile ambacho mmekuta vifaa vya mawasiliano, labda kompyuta au kitu chote kile cha electronic? Akamuuliza. Hapana, hatujafanikiwa kupata chochote kile. Hakuna kompyuta la kifaa chochote kile cha mawasiliano ndani ya jengo hili. Kuna kaunta zaidi ya 4 ya vinywaji. Je, hii ni baa? Ndio afande, hii ni klabu ya siri ambayo kuna watu huja hapa kupata burudani. Nani mmiliki wa hii klabu? Bado hatujajua ni nani anamiliki hii klabu, lakini kuna ambao wanatafuta huendesha shughuli zao kutokea hapa klabuni, akasema Matayo. Inashangaza sana ise. Wamekwenda wapi hao watu hadi tukose hata mtu mmoja tu? Hakuna meneja wa klabu. Matayo kama amefikiria kidogo na kusema, afande, isingelikuwa rahisi kuweza kuwakuta watu hapa kwani walikuwa wamekwisha taarifiwa kuhusu ujio wenu. Na naweza kama hapa taarifa hizo. Naamini watu hao walikuwa wamepata taarifa za ninyi kuja kutoka katika vyanzo vyao vya taarifa ndani ya jeshi la polisi, na ndio maana wakawa wameweza kuondoka haraka sana kabla hamjafika hapa. Afande, ninawashukuru sana vijana kwa kufika mara hapa kwa wakati, japokuwa tumewakosa watu tulikuwa tunawalenga. Mnaweza kuondoka kwenda kuendelea tuna majukumu mengine, lakini naomba uache askari wachache hapa waendelee tu kulinda eneo hili na kuzuia shughuli yoyote ile kuto kuendelea hapa hadi itakapokuwa tumewapata wahusika wa klabu hii. Akasema Matayo na kuagana na yule kiongozi wa kikosi kile cha askari ambaye alitoa maelekezo kwa askari kadha wa kadha kubaki akiwa anazunguka zunguka eneo lile na kuhakikisha kwamba hakuna shughuli yoyote ile inayoendelea ndani ya lile jengo. Matayo na kikosi chake kwa ameingia ndani. Tony, unaweza kukumbuka chochote kile? Unaweza kukumbuka ni chumba gani ambacho ulikuwa ukiona ulienda kuonana na Pablo? Akauliza Matayo. Nilitolewa mfuko kichwani nikiwa niko ndani, hivyo sikumbuki nilikuwa nimepitishwa katika mlango upi. Lakini nikiona kile chumba nilichokuwa nimefanya mazungumzo na Bwana Pablo naweza kukikumbuka, akasema Tony. Watu hawa walikuwepo hapa lakini walipewa taarifa kwamba wanavamiwa na ndio maana wakawa wameondoka kwa haraka sana, akasema Matayo. Matayo, halikuwa jambo zuri kushirikisha watu wengine swala hili. Endapo kama tungeweza kuvamia wenyewe kimya kimya tungeweza kuwapata, akasema Poa. Kweli nilifanya kosa kuomba msaada wa polisi, na hii inaonyesha namna jinsi mtandao ulivyompana. Nitegemea kwamba kungeibuka mapambano kati yetu si na wao kama tungelikuwa tumekuja wenyewe bila polisi. Niliogopa kupoteza mtu mwingine katika kikosi hiki. Tayari tumekwisha mpoteza Dr. Nathan, sitaki kabisa tena mtu mwingine yote apotee. Na ndio maana nikawa nimeomba msaada wa polisi, lakini kumbe hawa jamaa walikuwa wamekwisha chomeka mizizi yao huko na wakawa wamewahi kupata taarifa. Hili lilikuwa ni kosa langu, akasema Matayo. Nini ambacho kinafuata baada ya kuwakosa wa jamaa? Akauliza Tony. Tupite chumba kimoja kimoja, tupekue, tunaweza kupata kitu. Yawezekana kuna vitu ambavyo vimefichwa sehemu fulani. Shughuli zao zilizokuwa zinafanyika hapa sina hakika kama ameweza kuondoka na kila kitu kwa haraka, akasema Matayo, na upekuzi ukawa umeanza haraka sana. Wakati vijana akiendelea kuipekua ile nyumba, Matayo amempigia simu Meshack Kijumba na kumjulisha kilichotokea. Nimeshtuka sana, sikemea kabisa kama kitu kama hicho kitatokea. Hawa jamaa ni mtandao mkubwa na wamejikita kila sehemu, na ndio maana wameweza kupata taarifa kwa mara moja kwamba mnakwenda hapo kuvamia. Matayo, watu hawa mnaowatafuta ni hatari sana, na yawezekana wakawa wanafahamu kila hatua ambayo mnakuwa mnaichukua katika kuwasaka, hivyo mnapaswa kuwa makini nao. Kwa hiki kilichotokea leo, sina kama kushirikisha vyombo vingine vya usalama ni jambo zuri. Rais alikuwa amekwisha liona hili na ndio maana akawa ameunda hichi kikosi cha siri, akasema Meshack Jumbo. Huko sasa mzee, tulikuwa tumefanya kosa kuomba msaada, lakini haitatokea tena kwani tayari tumekwisha pata somo.
Akasema Matayo. Nini ambacho kinaendelea? Nini mipango yenu baada ya kuwakosa wa jamaa? Vipi kuhusu kulipata ile bomu? Akauliza Meshack Jumbo maswali mfululizo. Pamoja na kuwakosa, lakini tunafuatilia taarifa fulani hivi ambayo inaweza kutupa majibu ya nini hawa jamaa wanakipanga. Tunaamini kwamba kuna shambulio ambalo wanapanga na tutapata majibu muda si mrefu, akasema Matayo. Basi naomba unijulishe kile mtakachokuwa mkipata, akasema Meshack Jumbo. Sawa mzee, nitakujulisha, akasema Matayo na akawa amekata simu na kumpigia Ruby. Matayo, nipe taarifa za huko, kuna chochote kile umekipata? Akauliza Ruby. Hapana Ruby, hakuna nilichokipata. Inaonekana wa jamaa walikuwa wamepewa taarifa za ujio wa askari na wakawa kuondoka haraka sana kabla askari hawajafika hapa. Kwa sasa hivi tunaendelea kufanya upekuzi tu kama kuna chochote kile ambacho tunaweza tukakipata. Na hakika kwamba hawataweza kuchukua kila kitu kwa haraka sana, lazima kuna vitu ambavyo watakuwa wameviacha nyuma. Vipi ile programu bado haijamaliza? Akauliza. Hapana, bado haijamaliza, ila usihofu, nitakujulisha pindi nitakapomaliza. Kuna chochote kutoka kwa kamara ya Mike? Hakuna chochote kile mpaka sasa hivi, bado simu zake zimezimwa. Sawa Ruby, nipigie pale utakapokuwa umepata chochote kile, akasema tena kukata simu. Watu hawa wananiumiza kichwa changu sana ise. Kama nilivyosema Meshack kwamba huu ni mtandao mkubwa na ndio maana wameweza hata kupata taarifa kwa haraka sana kwamba watavamiwa na askari wakawa wameweza kutoroka na kukimbia. Lakini hata kama wameponyoka sasa hawataendelea kukimbia kwa maisha yao yote. Nikiwa bado naendelea kuvuta pumzi, Tanzania si sehemu yao salama ya kuishi. Nitawasaka na kuhakikisha kwamba nawapata hadi yule mtu wa mwisho kabisa katika mtandao. Hakuna atakayebaki salama, akawaza Matayo, na mara simu yake ikaita. Alikuwa ni Ruby. Matayo, programu imemaliza na kunipa majibu, akasema Ruby. Umepata nini Ruby? Kwa mujibu wa programu yangu ni kwamba jumbe hizi zote hazina maelezo zaidi ya namba. Nikiziangalia hizi taarifa za kijiografia zinaelekeza mahali fulani. Hebu nipe sekunde chache, akasema Ruby, na baada ya sekunde kadhaa amesema, Matayo, jumbe hizi kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba zinatoa maelekezo kwa sehemu maalum ya kijiografia. Kwa mfano, ujumbe wa kwanza ulitoa maelekezo ya mahali ambapo ukitafuta katika ramani utagundua kwamba ni Bagamoyo, na ukienda ndani zaidi utagundua ni pale katika mitambo ya nyuklia. Ruby, nataka ujumbe huu wa mwisho unaonyesha wapi? Akauliza Matayo. Ujumbe wa mwisho unaonyesha sehemu fulani hivi katikati ya jiji. Naliona jengo kubwa linaonekanika kama ni hoteli hivi. Ngoja nivute karibu zaidi, akasema Ruby, na baada ya sekunde chache amesema, hii ni hoteli ya The Big Five, akasema Ruby na kumshtua Matayo. The Big Five Hoteli? Akauliza Matayo. Ndio Matayo. Kwa nini wailenge The Big Five Hotel? Kuna rasilimali gani pale wanayotaka kuiharibu? Akauliza Matayo. Matayo, kitu cha muhimu ni kuachana na mambo mengine yote na kwenda hapo hotelini haraka sana kujua kinachoendelea, akasema Ruby. Ruby, ngoja tuelekee huko hotelini tukafanya uchunguzi wa haraka sana tujue kuna nini ambacho wanataka kukifanya hawa jamaa, akasema Matayo na kuwapigia simu wenzake na kuwaita. Wakati vijana walikuwa wanajikusanya, Matayo kama amempigia simu Meshack Jumbo. Mzee Jumbo, tayari tumepata mahali ambako tunaamini kumelengwa kufanya shambulio na tunaamini ndiko liliko lile bomu tunalotafuta, akasema Matayo. Mmefahamu liliko bomu? Akauliza Meshack Jumbo. Ndio mzee, tayari tumeshajua mahala wanakolenga kufanya shambulio. Ni wapi? The Big Five Hotel. Unasema The Big Five Hotel? Akauliza Meshack Jumbo kwa mshtuko sana. Ndio mzee. Jesus Christ, akasema Jumbo. Mzee Jumbo, Matayo, listen to me. Rais ana mkutano na waandishi wa habari katika hoteli hiyo leo hii. Watu hawa wanataka kumuua rais. Mzee Jumbo, una hakika rais atazungumza na wanahabari hapo hotelini? Akauliza Matayo. Ndio, ndio Matayo. Nilipompigia simu kumwomba nisaidie kikosi cha askari kuja kuvamia kwenye hilo klabu, ataelekea katika hoteli kuzungumza na wanahabari kuhusu jambo muhimu sana kwa taifa, akasema Meshack Jumbo. Mzee Meshaki, zungumza na rais na umjulishe haraka sana asiende hapo hotelini kwani kuna mpango wa kumuua, akasema Matayo. Ngoja nimpigie simu nimjulishe ili asitishe kabisa mpango wake wa kwenda hapo hotelini, akasema mzee Jumbo na kukata simu. Robi tayari amepata taarifa mahali ambako hawa jamaa wanapanga kwenda kufanya shambulio. Ni katika hoteli ya Big Five ambako ninaamini bomu liko hapo na litalipuka muda wote ule. The Big Five, kuna nini katika hoteli hiyo hadi watake kufanya shambulio pale? Akauliza Tony. Rais anakwenda kuzungumza na waandishi wa habari pale hotelini, akasema Matayo, na wote wakawa wameshtuka sana. Oh my God, they want to kill Mr. President, akasema Paul kwamba wanataka kumuua mheshimiwa rais. Yes, they want to kill him, akamaanisha kwamba ndio wanataka kumuua. We have to do something to save the president, akawa amesema Tony kwamba tufanye kitu kumwokoa rais.
Nimewasiliana na Meshack Jumbo ili awasiliane na rais kumjulisha asiende tena pale hotelini, akasema Matayo. Tujiandae tuondoke haraka sana tuelekee huko, akasema Matayo, na wote wakawa wamekimbia katika gari wakaingia na kuondoka kwa kasi kubwa sana. Wakiwa garini, Matayo amempigia simu Ruby. Ruby, tumegundua wale jamaa wanamlenga rais ambaye ana mkutano wa waandishi wa habari pale katika hoteli ya The Big Five. Jesus, akasema Ruby naye akishtuka sana. Hawa watu sasa wamekwenda mbali sana. Tutafanya nini Matayo? Hivi sasa tuko njiani tunaelekea huko. Nimeshawasiliana na Meshack Jumbo na kumtaka amwelekeze rais asiende tena katika hoteli ile. Nachotaka kifanya Ruby, hebu tafuta kila namna ya kuweza kupata picha ya moja kwa moja kwa kutumia satellite au uweze kutazama eneo hilo tujue kila kinachoendelea hapo, akasema Ruby. Lakini Matayo alimtaka akate simu kwani alikuwa anapigiwa na mzee Meshack Jumbo. Baada ya Ruby kukata simu, Matayo amepokea simu ya mzee Meshack. Mzee Jumbo, amefanikiwa? Akauliza. Matayo, sijafanikiwa. Simu ya rais haipatikani na simu ya Catherine nayo pia haipatikani na hata wasaidizi wengine wa rais nao wafahamu hawapatikani pia. Mungu wangu, akasema Matayo. Bado tafadhali hebu fikeni hapo hotelini haraka sana, mfanye kila mwezalo kulifanya ili kuweza kumwokoa rais. Hatujui kilichopangwa kufanyika hapo, hivyo maisha yake yako mikononi mwenu. Mkichelewa tu hawa jamaa watamuua. Sawa mzee, tuko njiani hapa tunaelekea huko. Mzee Jumbo, nakuahidi kwamba tutafanya kila tunaloweza kuweza kumwokoa rais, lakini chochote kile kinaweza kutokea huko. Yawezekana hii ikawa ni mara yetu ya mwisho kuongea mzee. Kama tutafanikiwa kutoka salama, na kuomba hakikishe kwamba hawa jamaa wote wanapatikana na kufikishwa mbele ya sheria, akasema Matayo. Matayo, tafadhali usiseme hivyo. Hakikisha kwamba unamuokoa rais na hakikisha vijana wako wote wanakuwa salama, akasema Meshack Jumbo. Nitajitahidi mzee, akasema Matayo na kukata simu na kumpigia Ruby. Ruby, tayari umeanza kupata picha za hapo hotelini? Kuna chochote kile ambacho nakiona? Akauliza Matayo. Bado Matayo, I'm trying to find the satellite. Nitakujulisha hivi karibuni. Mmekwisha fika hapo hotelini? Akauliza Ruby. Tunaelekea hapo kama dakika 15 hivi tutakuwa tumeshafika hapo. Nijulishe pindi utakapokuwa umepata satellite, akasema Matayo. How are we going to do it? Akimaanisha kama ni vipi tutafanya jambo hili. Vipi kama tutachelewa na kumkuta rais akiwa tayari amekwisha anza kuzungumza na wanahabari? Rais amezungukwa na walinzi wengi na hataweza kumkaribia. Tutamuokoaje? Akauliza Paul. Ukimya wa dakika chache ukapita, kila mmoja akitafakari. Tony akasema, ninashauri kitu kimoja. Tukifika tutaingia ndani ya ukumbi na kujifanya kwamba ni waandishi wa habari, na tukiwa humo ndani nitaelekea mbele mahali aliko rais na kujifanya kwamba narekebisha waya. Naamini wana usalama watanizuia na nitaanzisha vurugu nikipambana na hao na nitachoma bastola. Kufuatia vurugu hizo, walinzi wa rais watamtoa rais pale ukumbini na hiyo itakuwa nafasi yetu kuweza kuhakikisha kwamba mnampata rais na kumuokoa. Tony, that's very dangerous. They can kill you. Akamaanisha kwamba Tony ni hatari sana, anaweza kukuua, akasema Paulo. Najua ni hatari sana na uhakika wa kuuawa ni mkubwa kwa sababu ya kuhatarisha usalama wa rais, lakini lengo hapa si kuhatarisha usalama wake bali ni kumuokoa. Siogopi kupoteza maisha yangu kwa ajili ya kumuokoa rais asiuawe, akasema Tony. Hapana Tony. We have to find another way to save the president. Nobody is going to die. Alisema Matayo kwamba hapana, tafuta njia nyingine ya kumuokoa rais, hakuna anaenda kufa huko, akasema Matayo. Matayo, hatuna namna nyingine ya kuweza kumuokoa rais kama tusipofanya hivi. Sina uhakika kama wana usalama wataniua, yawezekana wakanishikilia tu na baadaye nikapandishwa mahakamani kwa kuhatarisha usalama wa rais. Lakini kama ikitokea nikauawa, basi niko tayari, ili mradi tu kwamba muhakikishe kwamba rais anakuwa salama. Guys, I have done very horrible things to you. It is time for me to do the right thing. Akamaanisha kwamba ashikaji, nimefanya kitu kibaya sana kwenu. Ni wakati wangu kufanya kitu sahihi kwenu. Naombeni tukubaliane katika mpango huu niliokuwa nimeupendekeza, kwani hakuna mpango mwingine wa kuweza kumwokoa rais, akasema Tony, na simu ya Matayo ikawa imeita. Alikuwa ni Matayo, tayari nimepata satellite na naweza kupata picha kutokea pale katika hoteli. Kuna zulia jekundu limetandikwa na inawezekana kweli rais anakwenda mahali hapo. Kuna watu kadhaa ambao wanazunguka zunguka na wengine wanaonekana ni waandishi wa habari. Matayo, una hakika bomu litakuwa liko mahali hapa? Akauliza Ruby. Ruby, ninashawishika kuamini hivyo kwa sababu katika ujumbe ule uliotumwa katika ile saa umeelekeza hapo, na kama alivyodai Tony kwamba kila wakati ulipokuwa unatokea mlio katika ile saa, basi kuna jambo ambalo liko kwenda kutokea mbeleni. Na hakika kabisa kwamba bomu hilo liko hapo hotelini na lengo lao ni kumuua rais, akasema Matayo. Matayo, I can see something. Akasema Ruby kama anaweza kuona kitu hapa.
Robi, unaona nini? Naona magari yanaingia hapo hotelini. Ni msafara wa rais unaingia hivi sasa, akasema Robi. Asante Robi, we need to hurry up. Endelea kuchunguza tu halafu utatujulisha kile ambacho kinachoendelea. Na kama kuna hatari yote ile basi tujuze, kwani hatujui bomu hilo liko sehemu gani na muda gani amepanga kulilipua, akasema Matayo na kukata simu. Gentlemen, Robi tayari ameshapata satellite na anaweza sasa kuona kila kitu kinachoendelea pale, na amenijulisha kwamba rais ndo anafika sasa hivi. We have to hurry, akasema Matayo kwamba inabidi tuharakishe. Vipi kuhusu ule mpango wangu? Mnakubaliana nao? Akauliza Tony. Matayo, nina ushauri, akasema Gosogoso. Karibu Gosogoso, akasema Matayo. Nilichukuliwa na waasi na kuingizwa msituni nikiwa na umri mdogo wa miaka 12 tu. Toka wakati huo nilikuwa nimeanza kucheza na mambo ya silaha. Nafahamu kuyatengeneza, na kama vile nilikuwa nimekuta mle ndani ya nyumba, bomu hili ni kubwa na sio bomu ambalo mtu anaweza kulibeba katika begi au akalitelekeza tu mahali kisha kama ilipua akiwa yuko mbali. Bomu hili ni kubwa na lazima litakuwa limebebwa na gari, akasema Gosogoso. Kama ni hivyo basi lengo lao ilikuwa ni kulipua wakati rais akiwa anatoka, kwani hawajalilipua wakati akiwa anaingia. Mpango wa Tony ni mzuri japo ni wa hatari sana, lakini huo ndio utakaosaidia kumwokoa rais. Wakati Tony akiwa anapambana na walinzi wa rais, wengine watapambana na wale walinzi watakao kuwa wanamuondoa rais ndani ya ukumbi. Ndani ya ukumbi kutakuwa na walinzi wengine wengine wakiwa wanajifanya kwamba ni waandishi wa habari. Hivyo Joseph na Francis mtakuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba mnamsaidia Tony kupambana na walinzi waliomo kule ukumbini, wakati mimi na Mkindo tutakuwa tukipambana na wale walinzi watakao wamemtoa rais mle ukumbini. Naamini rais atakapokuwa ameniona atajua kwamba kuna jambo, hivyo atafuata kile nitakachokuwa namuelekeza. Gosogoso, wewe ukiwa na silaha unakuwa na zaidi ya mikono miwili. Wewe utakuwa yuko nyuma yetu kuhakikisha kwamba unacheza na silaha zako, kuhakikisha mimi na Mkindo tunakuwa tuko salama. Guys, naomba niwaweke wazi kwamba walinzi wa rais wamekula kiapo cha kumlinda rais hata ikibidi kupoteza uhai wao. Hivyo basi halitakuwa jambo rahisi kwetu. It is a victory or death, kwamba ni ushindi au kifo. Kama tutalazimika kuwa tutafanya hivyo to save a president, kumwokoa rais. Tukifanikisha kumpata rais, hatutoka naye kwa kupitia mlango ule wa kawaida, wala hatutapanda tena gari lake, bali tutamtoa kwa kumpitishia nyuma ya hoteli. Wakati huo Paulo atakuwa ameegesha gari mbali kidogo na hoteli, ili pale tutakapokuwa tumefanikiwa kuweza kumwokoa rais, tutakujulisha na wewe pia utatufuata. Kuna yote mwenye swali au wazo lolote kuhusu mpango huu? Akauliza Matayo, na wote wakawa kwa kimya. Nadhani tumeelewana eh? Msiogope ndugu zangu, sote tutakuwa tuko salama kabisa. Kila mmoja mlinde mwenzake na kuhakikisha kwamba sote tunatoka salama mle ndani tukiwa na rais, akasema Matayo. Basi bwana, msafara wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliwasili katika hoteli ya Big Five ambako rais alikuwa na mkutano na wanahabari. Baada ya kushuka garini, rais akawa amesalimiana na wafanyakazi wa hoteli ile, halafu akapelekwa katika chumba cha kupumzikia kwa dakika chache kabla ya kuingia katika ukumbi wa mkutano kuzungumza na waandishi wa habari waliofika kwa wingi sana kumsikiliza. Maandalizi yalikamilika na rais akataarifiwa na wasaidizi wake kwamba kila kitu kiko tayari. Akainuka na kuingia katika ukumbi wa mikutano huku akiwa anamulikwa na mianga ya kamera za waandishi wa habari. Hakukuwa na mambo mengi ya kufanya kwani kubwa lilikuwa ni rais kuzungumza na waandishi wa habari. Hivyo mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu akazungumza maneno machache na kumkaribisha rais ili aweze kusema kile anachotaka kusema. Ndugu waandishi wa habari, ndivyo alivyokuwa ameanza rais. Imekuwa ni kawaida kualikeni Ikulu kila pale ninapokuwa na jambo la kuwaeleza ili mwafikishie Watanzania, lakini kwa siku ya leo imekuwa ni tofauti kidogo, kwani tumekutana mara hapa. Si mara ya kwanza kuzungumza na ninyi katika ukumbi huu, hivyo msijisikie vile mtakiwi tena Ikulu, la hasha, ni mabadiliko tu kidogo, akasema rais, na waandishi wa habari wakacheka. Ndugu zangu waandishi wa habari, awali ya yote napenda nianze na kuwashukuru sana kwa kufika kwenu kwa wingi licha ya kujulishwa kuhusu mkutano huu ndani ya muda mfupi. Asanteni sana, na kama ilivyo kawaida nimewaiteni hapa ndugu zangu waandishi wa habari ili kupitia kwenu Watanzania wapate kusikia mambo muhimu sana kwa taifa letu. Kubwa ambalo nataka kuwaeleza Watanzania ni kuhusiana na hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa katika kukabiliana na kile ambacho kilichotokea siku chache zilizopita. Niliahidi kuwapa taarifa ya kila mara kuhusiana na kile kitakachokuwa kinaendelea. Napenda kuwataarifu kwamba uchunguzi wa kitaalamu umeanza kubaini chanzo cha matukio yale matatu, na pale uchunguzi utakapokamilika mtajulishwa. Ndugu wanahabari, jitihada mbalimbali zimekwisha anza kufanyika kuhakikisha kwamba Tunapata umeme wa haraka sana kuziba pengo lililojitokeza katika gridi ya taifa kufuatia vinu vya kuzalisha umeme wa nguvu za nyuklia kuwaka moto pamoja na mitambo ya kupokelea gesi Mtwara. Kiasi cha umeme kilichopungua ni kikubwa sana, karibu megawati 30,000, ikisio kiasi kidogo kukipata kwa haraka, lakini jitihada zinaendelea ili kupata kama si kiasi chote basi nusu ya kiasi hiki. Athari za upungufu wa umeme zimekwisha anza kujitokeza, kwani uzalishaji wa viwandani umeanza kupungua na kwa wawekezaji wamekwisha anza kufikiria kufunga viwanda vyao. Na washukuru wengi baada ya kuzungumza nao wamekubali kuwa wavumilivu wakati juhudi za kupata umeme za dharura zikiendelea. Na wasi wa Tanzania waendelee kuwa na wavumilivu hasa kipindi hiki cha mpito. Ndugu waandishi wa habari, niko hapa leo mbele yenu kutaka kuwaeleza Watanzania kwamba maamuzi ambayo tumechukua kama serikali ambayo tunaamini kwamba yatakuwa na manufaa makubwa hasa katika kukabiliana na hili jambo lililojitokeza. Baada ya tathmini ya kina, nimegundua kwamba kuna makosa yalifanyika katika awamu zilizopita za uongozi. Rais akanyamaza na kuwatazama waandishi wa habari. Wakati rais akiendelea kuzungumza na waandishi wa habari, gari la kina Matayo likawa limekaribia The Big Five Hotel. Matayo akachukua simu na kumpigia Ruby, lakini simu haikufanikiwa. We have a problem, akasema Matayo. What a problem, akauliza Paul. Nilipomtaka Mesha Kijumbo kuwasiliana na rais, kumtaka asifike hotelini hapa, nieleza kwamba simu ya rais hata ya wasaidizi wake hazipatikani. Hasa unajua ni kilichotokea. Hawa jamaa wamezima mitandao yote ya simu eneo hili ili watu wasiweze kuwasiliana na kuwapa wao nafasi ya kutekeleza mpango wa kirais, akasema Matayo. Nitajaribu kuwasiliana naye kwa kutumia simu ya satellite. Kama kuna chochote kile ambacho atahitaji kutujulisha ataniambia, na mimi nitawajulisha kwa kupitia vile vifaa vidogo vya mawasiliano ambavyo kila mmoja lazima avae sikioni, kwani havitegemei uwepo wa mtandao. Mtambo wake upo hapa garini, akasema Po, na kufungua kisanduku kidogo hivi, akatoa vifaa fulani vidogo kama spika hivi, akampatia kila mmoja weke sikioni, alafu akawa amewasha kifaa fulani hivi mle ndani ya gari ambako kinawezesha kuwasiliana kwa kutumia vile vifaa walivyokuwa wameweka masikioni. Walifika katika geti la kuingilia hotelini hapo ambapo walizuiliwa na walinzi kwamba hakuna gari linaloruhusiwa kuingia mle ndani hadi rais atakapomaliza mkutano na waandishi wa habari. Sisi ni mafundi kutoka kituo cha televisheni cha Serengeti na tulikuwa tunarusha matangazo mubashara, lakini yamekatika ghafla. Tuna mtu wetu yuko huko ndani ya mkutano huo wa rais na tumekuja mara moja kuja kufanya marekebisho ili matangazo yaendelee, akasema Matayo ambaye alikuwa amekaa mkono wa kushoto. Askari yule akawa amechungulia ndani ya lile gari na akaona vifaa vya mawasiliano na kompyuta kadhaa, akaamini na kuwaruhusu waingie ndani. Guys, tumefika. It's show time. Nawatakia kila laheri na Mungu atubariki tutoke salama, na kwa wale ambao watakaoshindwa kutoka salama tutakutana katika maisha mengine, akasema Matayo, na gari lao likawa limesimamishwa na askari na kuelekezwa sehemu ya kwenda kuegesha. Matayo ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kushuka garini na wengine wakawa wamefuata. Ni Paul peke yake ndiye alikuwa amebaki garini. Katika mlango wa kuingilia ndani ya hoteli walizuiliwa. Walizuiliwa kuingia ndani, lakini Matayo akajieleza kama alivyokuwa amejieleza getini na wakaruhusiwa kwenda katika ukumbi wa mkutano ambako mkutano wa rais na waandishi wa habari ulikuwa ukiendelea. Katika mlango wa kuingilia chumba cha mkutano walizuiliwa, lakini Matayo akatumia uongo ule ule. Wakawacha wapite wakaingia ndani. Haraka haraka Matayo akayasoma mazingira hivyo mle ndani karibu na pale alipokuwa amesimama rais kulikuwa na mlango ambao ndio rais alikuwa ametumia kuingia mle ndani ukumbini. Alitazama namna jinsi ulinzi ulivyokuwa umekaa mle ndani. Walinzi wa rais walikuwa wametulia, hawakuwa na wasiwasi hata kidogo kama kuna tatizo lolote lile. Matayo akamfanyia ishara Tony ili kazi ianze mara moja. Unaona bana? Basi bwana, hotuba ya rais ilikuwa inaendelea. Pale tuna kama amejitokeza akiwa na waya akijifanya kama ananyosha nyosha kuelekea mara kule aliko rais. Kama alivyokuwa ametazamia ndivyo jinsi ilivyotokea. Mtu mmoja akamfuata na kumtaka asitishe zoezi lake lile alilokuwa analifanya, kwani alionekanika katika runinga. Tunarekebisha matangazo yetu yamekata ghafla, akasema Tony. Sio muda huu ambao rais anahutubia. Subiri kwanza rais amalize kuhutubia, akasema yule jamaa. Tony akamtazama alafu kama amempuuza na kuendelea na kunyosha nyosha waya. Mara wakatokea watu wawili wakamfuata Tony. Mmoja wao akamshika mkono na kumzuia kuvurugu zikawa zimeanzia hapo. Tunakarusha ngumi nzito iliyompata mmoja usoni akaanguka chini, alafu akageuka kwa kasi ya ajabu sana na kumkaba mwingine kwa kutumia ule waya. Akaruka na kumtandika teke mwingine ambaye alikuwa karibu, halafu akawa ametoa bastola na kupiga risasi mbili hewani. Kwa kasi ya ajabu Tony alikapigwa risasi mbili kutoka kwa mlinzi mmoja wa rais, na kwa haraka walinzi wengine wakawa wamemshika rais na kumtoa mle ndani ya ukumbi, huku wakimkinga na risasi ambazo zilikuwa zinavuma mle ukumbini.
Hicho ndicho walichokuwa wanakisubiria kina Matayo na Mukindo. Kabla mlango ule wa chumba alichoingizwa rais haujafungwa, Matayo akaachia risasi na kumpiga mmoja wa walinzi wa rais aliyekuwa anataka kuufunga mlango ule, akaanguka chini. Na kwa kasi yeye na Mukindo akawa wameingia ndani ya kile chumba alimoingizwa rais. Walinzi wa rais walikuwa ni wepesi sana kumkimbiza rais, kwani kwa sekunde chache tu walikuwa wameweza kumtoa rais ndani ya kile chumba na kuingia katika chumba kingine, huku akiendelea kupambana na akina Matayo waliokuwa wakiwafuata nyuma nyuma. Gosugosu alikuwa na kazi ya kuwazuia walinzi wengine wasifuate, na hivyo akuwapa akina Matayo nafasi nzuri ya kupambana na wale walinzi wachache ambao waliendelea kudondoshwa ndani, na ndani ya muda mfupi wakabaki wawili tu. President stop, akasema Matayo kwa sauti kubwa baada ya rais kubaki na walinzi wawili. Akaribia kuingia katika lift ili ashuke chini. Mlinzi mmoja akageuka na kutaka kuachia risasi, lakini Matayo alikuwa na jicho kali sana kama tai, akaachia risasi zilizompata yule mlinzi akaanguka. Yule mlinzi mmoja aliyebaki na rais akamsukuma rais ndani ya lift baada ya mlango kufunguka, na alipogeuka kutaka kupambana na akina Matayo alikuwa amechelewa, kwani alipigwa risasi akaanguka chini. Matayo akatoka mbio na kuzuia milango ya lift isifunge, akaingia ndani ya lift na kumtoa rais, ndipo alipokuwa ameweza kumtambua. Matayo, akasema rais kwa kitetemeka, Mheshimiwa Rais, tafadhali naomba unisikilize kile nitakachokuambia. Kwa nini umefanya? Mheshimiwa Rais, kuna bomu liko hapa kwa ajili ya kukuua wewe na muda sio mrefu italipuka. Bomu? Akauliza rais. Ndio Mheshimiwa Rais, akasema Matayo na kumshika mkono rais akamtoa nje ya lifti. Bado milio ya risasi ikaendelea kusikika na mara akatokea Gosogoso. Matayo, wanatukaribia na wengine wametokea nje huko. If we have to save a president, the time is now. Akamaanisha kama tunataka kumuokoa rais muda ndo sasa. Akasema Gosogoso. Matayo, Gosogoso na Mukindo akaingia katika lift wakashuka chini. Milango ya lift ikafunguka, Matayo kama amemshika mkono rais na mara kama ametoka mtu aliyekuwa amevaa mavazi ya mpishi. Matayo akamtaka asimame. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka tumuokoe, tumtoe hapa ndani haraka sana. Nataka utuonyeshe njia kutokea upande wa nyuma. Akasema Matayo, na yule mhudumu akawa amewataka wamfuate, wakaingia jikoni ambako hakukuwa na wapishi. Wote walikuwa wamekimbia. Yule mhudumu akawafungulia mlango akatoka nje. Usibaki hapa, ni hatari sana, ongozana na sisi. Tuonyeshe njia kutoka kwa nje. Akasema Matayo, na mhudumu yule akawa ameongoza hadi katika geti la upande wa nyuma lililokuwa limefungwa. Matangazo yale ya moja kwa moja ya mkutano kati ya rais na vyombo vya habari yalikatika ghafla baada ya vurugu kutokea. Milio ile ya risasi ilizua kizaazaa kikubwa sana pale hotelini, watu wakaanza kukimbia hovyo. Pablo ambaye alikuwa sebuleni kwake alikuwa akifuatilia kila kinachoendelea alipatwa na mshtuko mkubwa sana kwa kile kilichokuwa kimetokea ghafla. Alitamani apate mabawa aruke haraka sana kuelekea katika ile hoteli pale macho yake alipokuwa ameona Tony katika runinga akipambana na walinzi wa rais ukumbini. No, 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 this can't be Tony. Akimaanisha kwamba haiwezi kuwa hii. Akasema na kuchukua simu kubwa ya satellite ambayo ilikuwa iko mezani na kuwapigia vijana wake. Sirili, mko wapi? Akauliza Pablo kwa ukali sana. Ninafuatilia kila kitu na kusubiri muda wa kukamilisha zoezi letu uwadia, lakini kumetokea jambo la kushangaza na milio ya risasi inasikika ndani ya hoteli. Kuna mvurugano mkubwa sana eneo la hoteli na watu wanakimbia ovyo ovyo, akasema Sirili. Rais amekwisha tolewa mle ndani? Akauliza Pablo. Hapana, bado. Tumefunga kamera katika lile gari letu lenye bomu na tunaona kila kitu kinachoendelea nje ya hoteli na mpaka sasa hivi rais hajatoka. He is still in there. Sikiliza Sirili. Nahisi mpango wetu umevuja kwani alianzisha vurugu zile ndani ya chumba cha mikutano ni Tony, akasema Pablo. Tony? Who is he? Sirili kama ameshangaa sana, nani huyo? Sirili, huu sio muda maswali. Hapa kuna jambo ambalo haliko sawa. Nataka haraka sana na ulipue hilo bomu kabla rais hajatolewa humo ndani. Make it quick, akasema Pablo kwa ukali sana kwamba lipua haraka sana. Pablo, tutalipuaje bila kuwa na uhakika kama rais yuko ndani ya jengo? Akauliza Sirili. Sirili, do it. Rais bado hajatolewa humo ndani ya hoteli. Kuna mahali ambako amefichwa humo hotelini. Do it now, akasema Pablo kwa ukali sana. Mambo yameharibika. We have to do it now. Sirili kama amewaambia wenzake wawili waliokuwa garini. Are you out of your mind? Akauliza kwamba umechanganyikiwa. Akauliza mmoja wa wale jamaa mle garini. Pablo amesema hivyo. Akasema hatuwezi kulipua bomu mpaka tutakapomuona rais akiwa anatoka mle ndani ya hoteli, kwani maelekezo yalikuwa ni kumuua rais, si ndio? Rais hatotoka mle hotelini. Amefichwa ndani na pengine anaweza akaondolewa kimya kimya. We have to do it now. Akamaanisha kama inabidi tulipue sasa hivi. Akasema Sirili akafungua drawer ya gari na kutoa kasha dogo akalifungua. Akina Matayo walikuwa wameshafika katika geti la nyuma na kuwakuta walinzi wawili wakiwa wamesimama wamechanganyikiwa baada ya kusikia milio ya risasi ikilindima ndani ya hoteli. Matayo akaamuru walinzi wale wafungue geti wakatoka.
Watu walikuwa wameanza kushangaa kumuona rais akiwa yuko nje ya geti. Mara kikasikika kishindo kikubwa sana na eneo zima likatikisika. Matayo akamwahi rais akamwangusha chini na kumkinga ile kitu chochote kile kisiweze kumwangukia na kumjeruhi. Zilipita dakika mbili watu wamelala chini karibu na eneo lile la hoteli ya The Big Five. Matayo akainua kichwa chake kutazama pembe zote pande zote. Are you okay, Mr. President? Akauliza huku akitetemeka. Akajibu I'm okay. Akajibu rais. Matayo ameinuka na kuwafuata Gosugosu na Mukindo akahakikisha wako salama. Akawataka wainuke kwa ajili ya kuondoka. Watu walikuwa katika taharuki kubwa, wengi walikuwa wamelala chini. Matayo akaenda katika gari moja ambalo lilikuwa limegonga gari jingine kwa nyuma, na mwanamama ambaye alikuwa anaendesha alikuwa amelalia usukani, hakuwa anafahamu. Matayo akamtoa na kumlaza katika majani pembeni ya ukuta na kumuingiza rais garini. Gosugosu na Mukindo nao akaingia garini na Matayo akaondoa gari. Mheshimiwa Rais, inama chini usionekane, akasema Matayo. Bado rais alikuwa anatetemeka. Nini kimetokea? Akauliza rais. Bomu, akasema Matayo. Hu. Rais akataka kusema kitu akawa anashindwa. Mheshimiwa Rais, relax. You are safe now, akasema Matayo. Safari ilikuwa ni kimya kimya hadi walipokuwa wamefika katika lango kuu la Ikulu. Taarifa zilikuwa zimekwisha sambaa kuhusiana na kile kilichotokea The Big Five Hotel. Vikosi vya jeshi tayari vilikwisha fika Ikulu kuimarisha ulinzi. Gari lile lilokuwa limembeba rais likasimamishwa na wanajeshi, na mmoja wao akawa amesogea karibu na kuchungulia ndani, akashtuka baada ya kumuona rais akiwa ameegemea kiti. Mheshimiwa Rais, akasema kwa sauti na kupiga saluti na kutoa maelekezo gari lile liruhusiwe kupita, huku akitoa maelekezo kupitia redio ambayo alikuwa nayo kwamba rais yuko salama. Nje ya jengo la Ikulu tayari watu walikuwa wamejipanga wakimsubiria rais, kwani walikuwa wamekwisha taarifiwa yuko salama na anaelekea huko. Mheshimiwa Rais, tayari umefika Ikulu, you are safe now. Sisi hatutaingia ndani kwani bado tuna kazi ya kufanya ya kuwatafuta watu waliopandikiza ile bomu, akasema Matayo. Rais akataka kusema kitu lakini sauti ikawa inakwama, ikamlazimu kukohoa kidogo kurekebisha koo lake, alafu akasema, Thank you, thank you so much. Mmeokoa maisha yangu. Sitalisahau hili Matayo na vijana wako, akasema rais. Mheshimiwa Rais, utatusamehe kwani katika purukushani zile za kukuokoa tumeondoa uhai wa watu kadhaa wakiwemo walinzi wako, lakini tulilazimika kufanya hivyo kwa sababu kama tungewaacha pale wakakuchukua, wangekupeleka katika gari lako na kukuondoa pale hotelini bila kufahamu kama kuna bomu, na wale jamaa walikuwa wamelenga kulipua bomu wakati unatoka hotelini, na ndio maana tukapambana na walinzi wako ili tuweze kukupata wewe mwenyewe. Baada ya kugundua uwepo wa bomu, nilimjulisha mzee Jumbo ambaye naye pia alifanya juhudi kukujulisha ili usiende katika hoteli ile, lakini kwa bahati mbaya wale jamaa walikuwa wamezima mawasiliano yote ya simu katika eneo lile ili watu wasiwasiliane. Hivyo hatukuwa na njia nyingine ya kuweza kuokoa zaidi ya kupambana, kwani hata kama tungewaeleza walinzi wako kwamba kuna bomu pale wasingeweza kutuelewa. I'm so sorry Mr. President, akasema Matayo. Matayo, nilipokuona tu nikajua kuna jambo. Ndio maana tulipokuwa umetoa maelekezo siku 6 kuyafuata. Tutazungumza zaidi pale tutakapokuwa tumepata nafasi, lakini nataka kufahamu, je, kikosi chako chote kipo salama? Akauliza rais. Matayo akageuka na kuwatazama akina Gosugosu. Kulikuwa na vijana wangu watatu ndani ya lile jengo wakipambana na walinzi wako, sina hakika kama watakuwa wako salama. I'm so sorry, akasema rais kwamba nasikitika sana. Yeah. Akajibu Matayo na kupunguza mwendo kwani walikuwa wamekaribia jengo la Ikulu. Wanajeshi wakalizunguka lile gari. Matayo anaki kwamba hamtaki hata kuingia ndani kupumzika, akauliza rais. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana, lakini kama nilivyokuelekeza kwamba bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya, akasema Matayo. Rais akafumba macho na kuvuta pumzi ndefu kisha akasema, Matayo, sijui niseme nini, lakini naomba mtambue kama shukrani zangu kwenu hazina kipimo. Mmehatarisha maisha yenu kwa ajili ya kuniokoa mimi. Hili ni deni kubwa sana kwangu. Hata hivyo, ninawatakia kazi njema na siku zote hakikisheni kwamba mnakuwa salama. Baada ya msukosuko huu mkubwa kumalizika, mimi na ninyi tutakaa tutazungumza tu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, akasema Matayo. Kabla sijashuka garini, kuna kitu chochote kile mnachokihitaji? Mnahitaji ulinzi au nguvu zaidi? Naweza kuwaongezea kikosi cha jeshi ili kiwape ulinzi, akasema rais. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana, lakini pale tutakapokuwa tunahitaji ulinzi au msaada wote tutakujulisha, akasema Matayo. Rais akachukua sekunde kadhaa akitafakari, alafu akawa amefungua mlango na kushuka garini. Watu walikuwa nje ya jengo hilo la Ikulu wakashangilia na kupiga makofi. Wengine walikuwa wanatoa machozi baada ya kumwona rais akiwa hai. Matayo hakutaka hata kupoteza muda, aligeuza gari na kuondoka. Gosu na Mukindo, sina neno zuri la kushukuru kwa kazi kubwa sana ambayo mmeifanya.
Haikuwa rahisi, lakini tumeweza kumwokoa rais. Sina hakika kama eti wenzetu waliobaki mle ndani watakuwa ni wako salama, akasema Matayo. Matayo, hii ni vita. Hivyo kuwapoteza wenzetu ni kitu cha kawaida sana vitani. Kitu kikubwa ni kwamba tumefanikiwa lengo. Hata kama wenzetu wamepotea, lakini damu yao haitamwagika kwa hasara. Wamepoteza maisha, lakini mpango wetu umefanikiwa na rais yuko hai. Kama watakuwa wamepoteza maisha, hatupaswi kukata tamaa. Tutasonga mbele kwa uchache wetu na kuhakikisha kwamba tunakamilisha operesheni, akasema Gosugosu. Thank you Gosugosu. Okay, akasema Matayo na kunyamaza baada ya simu yake kuita. Alikuwa ni Paul. Paul, are you okay? Akauliza Matayo. Matayo, I'm okay. Ninyi mko salama? Nimejaribu kuwatafuta sana kwa simu bila mafanikio mpaka nilipokuwa nimetoka kabisa eneo ile la tukio, ndipo nikawa nimeweza kupata mtandao. Mko wapi sasa hivi? Akauliza Paul. Paul, ulisahau kama mawasiliano yalikuwa yamezimwa eneo hilo ili watu wasiwasiliane? Matayo akauliza. Da, nilisahau kabisa Matayo. Nilikuwa nimechanganyikiwa, sikujua hata nini cha kufanya. Sijawahi kabisa kushuhudia mlipuko kama ule katika maisha yangu. Nilikuwa niko mtaa wa pili, lakini kishindo kile na mlipuko kiliweza kabisa kunitetemesha hadi gari na kusababisha nyufa katika kioo cha nyuma. Mambo kama haya nimezoea kuyaona katika taarifa za habari yakiwa yanatokea katika nchi zenye mapigano, lakini leo nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Nimeogopa sana Matayo, akasema hapo. Ni kweli bomu lile lilikuwa ni kubwa na kishindo chake kilikuwa ni kikubwa sana. Umewasiliana na Ruby? Nimewasiliana naye lakini tumeshindwa kuelewana, analia sana machozi. Naye pia amechanganyikiwa sana. Tell me, Matayo, is the president safe? Akauliza Paul. Yes, he's safe. Tumetoka kumpeleka ikulu na hivi tuko njiani tunarejea nyumbani. Wewe uko wapi? Niko hapa karibu na jengo limeandikwa Uhuru Plaza. Okay, good. Ingia hapo na utusubiri, tunakuja muda si mrefu, akasema Matayo na kukata simu na kumpigia Ruby. Hello? Akasema Matayo baada ya simu kupokelewa. Hello Matayo, akasema Ruby kwa kilia. Come on Ruby, stop crying. Akamaanisha kwamba acha kulia. Matayo, nimeshtuka sana baada ya kupata taarifa za mlipuko alafu napiga simu zenu hazipatikani. I'm so scared Matayo. Are you all okay? Akimaanisha kwamba mko sawa. Tuko salama Ruby, usihofu. All of you? Akimaanisha kwamba nyote, akauliza. Hapana, sio wote. Kuna baadhi ya wenzetu ambao walikuwa wako ndani. Hatuna hakika kama watakuwa wako salama, akasema Matayo. Ruby, tunarejea hapo muda sio mrefu, hivyo jipange kwani kazi inaendelea. Hakuna kupumzika, tuhakikishe kwamba tunawapata wa jamaa, akasema Matayo. Matayo, bado niko kwenye mshtuko mkubwa sana, sina hakika kama hichi nitaweza kufanya chochote kile kwa sasa. Nahitaji muda kuishi na akili yangu katika kazi. Come on Ruby, I need you now more than ever. Akimaanisha kwamba nakuhitaji sasa hivi kuliko wakati wote ule. Tafadhali jiweke tayari, tunakutegemea sana. Tafadhali Ruby, akasema Matayo. Sawa, nitajitahidi. Thank you, akajibu Matayo na kukata simu, akampigia Mesha Kijumbo na kumfahamisha kile kilichotokea. Matayo, poleni sana kwa hicho kilichotokea, lakini nawapongeza kufanikisha lengo kuu ambalo ni kumwokoa rais. Pamoja na maisha ya watu kupotea, lakini rais yuko salama. Haya ni mafanikio makubwa sana. Msikate tamaa Matayo, endeleeni kupambana hadi tuhakikishe kwamba tunawafahamu hawa jamaa ni akina nani. Mtandao wote lazima ujulikane hadi yule mtu wa mwisho kabisa. Nimekuelewa mzee, na sisi hatutochoka hadi tuhakikishe kwamba watu wote wanaohusika na mtandao wamepatikana, akasema Matayo na kumwaga mzee Jumbo. Ndiyo msikilizaji, tukiwa tunamalizia malizia sehemu ya 7, basi tunyapie nyapie mpaka ndani ya kisiwa cha Karen, Karen Island. Katika kisiwa cha wapendanao, bilionea Davis Cook alikuwa ndani ya jumba lake la kifahari akifuatilia matangazo ya moja kwa moja ya mkutano kati ya rais na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waandishi wa habari. Pamoja naye alikuwepo pia mshirika wake mkubwa Kamara ya Mike. Wakati rais akiendelea kuhutubia wanahabari, mara ghafla kukaonekanika mtu mmoja akiwa amebeba waya akielekea mahala aliko rais. Lakini rais kama amemzuia na ikatokea purukushani kubwa. Rais akatolewa mle ndani haraka sana, huku milio ya risasi ikianza kusikika na matangazo yakikatika. Davis alikuwa na glasi ya mvinyo mkononi akaweka chini, alishtuka sana. Nini ambacho kimetokea? Akauliza. Kuna mwandishi ambaye ameleta vurugu na kusababisha mkutano wa rais na waandishi wa habari kuvunjike, akasema Kamara. Oh no, ni nani huyo mwanadamu ambaye aliyefanya jambo kama hili na kusababisha rais akakatisha hotuba muhimu kama hii? Akauliza Davis kwa ukali sana. Davis, kuna kitu hakiko sawa. Yule jamaa alionekana kabisa kudhamiria kufanya kitu kibaya, kwani alipozuia na walinzi wa rais akawa ametoa bastola na mashaka kama dhamira yake ilikuwa ni njema. Nahisi kabisa lengo lake lilikuwa ni kuvuruga ule mkutano usiendelee, akasema Kamara. Nani huyo anaweza akafanya jambo kama hili? Hata hivyo tayari rais alikuwa amekwisha tamka kwamba Wanavunja mikataba na makampuni ya China, na hicho ndicho ambacho tulichokuwa tunakitaka sisi. Ujumbe umefika japo hotuba imekatishwa, akasema Davis. Tulifanya makosa makubwa sana kuandaa mkutano hapa hotelini. Mkutano huu ulikuwa unatakiwa ufanyike Ikulu. Usalama ni mkubwa na haya yasingeweza kutokea. Hata hivyo bado hakijaribika kitu, kwani bado rais anaweza kaleta na mkutano huu hapa na waandishi wa habari na kutokea Ikulu na akamalizia kile alichokuwa anataka kusema, akasema Kamara. Kamara, nakubaliana na wewe, kuna ulazima. Davis akanyamaza baada ya Kamara kumtaka atazame baada ya kutokea taarifa ya habari mpasuko. Kumetokea mlipuko mkubwa katika hoteli ya The Big Five ambako muda mfupi uliopita mkutano kati ya rais na waandishi wa habari ulikuwa umevunjika baada ya kutokea vurugu na milio ya risasi kuanza kusikika. Bado haijathibitishwa nini chanzo cha mlipuko huo. Timu ya waandishi wetu inaelekea katika eneo la tukio, itaendelea kuwapa taarifa pale tutakapokuwa tumezipata kutokea kwa waandishi wetu, akasema mwanamama ambaye alikuwa anatangaza habari ile. Sura ya Kamara ikabadilika baada ya kusikia taarifa ile. Nini kimetokea? Akauliza Davis. Kuna mlipuko mkubwa umetokea katika ile hoteli kuliko kuna vurugu muda mfupi uliopita, akasema Kamara. Mlipuko? Akauliza Davis kana kwamba hajui kitu kinachoendelea. Mlipuko gani Kamara? Bomu? Akauliza. Hakuna uhakika bado ni kama ni bomu. Kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa. Nahitaji kupiga simu, akasema Kamara, na kutoka kwa kasi akaelekea katika jumba lake. Mara tu alipokuwa ametoka Kamara, Davis naye kama ameenda chumbani kwake akachukua simu na kumpigia Pablo. Mkuu Davis, akasema Pablo. Pablo, mambo yamekwendaje? Muda mfupi uliopita kumetangazwa kwamba kuna mlipuko mkubwa umetokea hapo hotelini. Mpango wetu umefanikiwa? Akauliza Davis. Mkuu, kuna mtu aliingilia mkutano ule na kusababisha vurugu kubwa na mkutano ukavunjika. Hata hivyo, tukaendelea na mpango wetu kama kawaida na tukalipua bomu. Safi sana Pablo. Vipi kuhusu mlengo wetu? Rais? Ndio. Sina hakika bado kama atakuwa ni mzima, ninaendelea kufuatilia na nitakujulisha. Lakini kila kitu kilikuwa kimekwenda kama tulivyokuwa tumekiandaa. Tumemteka dereva anayefanya kazi katika kampuni inayojishughulisha na mradi wa umeme wa nyuklia, na tulikuwa tukalitumia gari lake kubeba bomu kulipeleka pale hotelini. Vitambulisho vyote vya huyo jamaa viko ndani ya chumba kimoja ndani ya hoteli hiyo hiyo. Hivyo baada ya uchunguzi kufanyika, vitu hivyo vitakutwa na dunia nzima, watajua kwamba China ndo waliokuwa wametaka kumuua rais wa Tanzania, akasema Pablo. Kazi nzuri sana Pablo, kazi umeifanya. Endelea kufuatilia kuhusu rais tujue kama ni mzima au amefariki. Vile vile na kukumbusha kwamba usiri mkubwa unatakiwa. Kamara hapaswi kabisa kufahamu jambo hili hata kidogo. Yule ni mwenzetu, na akijua kwamba sisi ndio tulikuwa tunataka kumuua babake, tutaingia katika mgogoro mkubwa sana naye. Hivyo asisitize vijana wote kwamba usiri mkubwa unatakiwa katika swala hili, akasema Davis. Nimekuelewa mkuu Davis, na usijali, hakuna kitu ambacho kitakachoharibika. Kila kitu kitakwenda vyema, akasema Pablo. Na Davis akawa amekata simu akampigia balozi Bill Kennedy. Hello Bill, akasema Davis baada ya Bill kupokea simu. Davis, nilikuwa nafuatilia mkutano ule wa rais na waandishi wa habari lakini ukakatishwa ghafla. Nimepewa taarifa muda mfupi uliopita kwamba bomu tayari limelipuka. Nataka kufahamu mpango umefanikiwa. Rais amekufa? Akauliza Bill. Bill, ni kweli mkutano ule ulikuwa umeingiliwa na kasoro kidogo baada ya mtu yule asiyejulikana kuvamia mkutano na kuzua vurugu kubwa katika hii. Hata hivyo bomu limelipuliwa na nilikuwa nasubiri kupata taarifa kama rais amekufa au bado, akasema Davis Koko. Davis, ni vipi kama amenusurika? Akauliza Bill. Kwa nini unauliza hivyo Bill? Bomu lililotengenezwa ni kubwa na sina hakika kama rais atakuwa bado yuko hai. Maelekezo yalikuwa ni kulipua bomu wakati rais akitoka pale hotelini. Naamini baada ya vurugu ile kutokea, rais alikimbizwa katika gari kwa lengo la kutaka kuondoshwa pale hotelini na ndipo bomu likawa limelipuliwa. Hivyo uwezekano wa rais kuwa hai ni mdogo sana. Asante kwa uthibitisho huo. Bill, usiogope, hata kama rais ana maisha ya paka akapona katika mlipuko huu wa leo, usihofu, bado hakuna atakayejua kama ni sisi ndio tulikuwa tumehusika. Tulifahamu jambo kama hilo linaweza kutokea, hivyo tukawa tumechukua tahadhari na China ndo watakaojulikana kufanya mpango ule wa kumuua rais. Usiwe na hofu yote Bill, akasema Davis. Davis, tafadhali hakikisha kwamba mpango huu hauturudii sisi wenyewe, akasema balozi. Usiwe na hofu kabisa Bill. Ninaendelea kufuatilia kila kinachoendelea na nitakujulisha pia, akasema Davis na kukata simu. Mpango umekwenda vyema kabisa. Kilichobaki hapa ni kuunganisha China na kilichotokea. Kabla ya jioni ya leo, China itakuwa imechafuka kimataifa. Umekuwa ni mpango mzuri sana, na kwa sasa hivi ni kuanza kumwandaa Kamara sasa kushika nchi. Kwa hasira atakazokuwa nazo baada ya babake kuuawa, naamini kabisa lazima atavunja kabisa mahusiano na China, na huo utakuwa ni ushindi mkubwa sana kwa Marekani, Akawaza Davis. Kamara Mika aliingia katika jumba lake kwa kasi kubwa sana na kwenda hadi chumbani, akawasha moja ya simu zake na kutafuta namba ya mama yake. Kamara, baba yako, akasema mama yake mara tu alipokuwa amepokea simu. Alikuwa analia. Mama, nyamaza kulia. Nimeona katika runinga kilichotokea. Nataka kujua, je, baba ni mzima? Akauliza Kamara huku naye akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Hakuna anayejua Kamara. Uko wapi? Akauliza mama yake. Niko nje ya Dar es Salaam. Kamara, njoo nyumbani haraka sana. Sawa mama, narejea muda sio mrefu. Akasema Kamara na kumpigia simu Craig, akamtaka ampigie simu nahodha wa boti ya kifahari ambayo ilikuwa imewapeleka na mke wake Mboni na mke wa Davis baharini kupunga upepo ili warejee haraka sana kisiwani, kwani walikuwa wanahitajika kuondoka mara moja. Vile vile akamtaka aandae helikopta kwa ajili ya kuwarejesha Dar es Salaam. Kamara akawa ametoka haraka sana na kumfuata Davis Cook. Davis, nataka kurejea Dar es Salaam haraka sana kufuatilia kuhusu rais kama ni mzima au ameuawa katika mlipuko uliotokea. Hakuna taarifa zote zilizotolewa hadi sasa hivi kuhusu rais. Mlipuko umetokea muda mfupi uliopita, hivyo ni mapema sana kusema chochote kile. Nitakujulisha kitakachokuwa kimetokea, lakini hao waliosababisha mlipuko huu wamekosea sana. Lazima watajulikana tu na oh no. Mungu atanisamehe sana kwa kile kitakachowapata, akasema Kamara kwa hasira kweli kweli. Kamara, tuko pamoja katika swala hili. Hebu naomba unijulishe kila kile kitakachokuwa kimetokea na kama kuna msaada wote ule utauhitaji, hebu naomba unijulishe tafadhali. Akasema Davis na kuagana na Kamara akawa ametoka. Boti iliyopanda Mboni na Michelle mke wa Davis ikawa imerejea na Mboni kama ameshuka akatembea kwa haraka sana katika nyumba yao. Kamara, tumerudisha haraka sana. What happened darling? Akauliza Mboni. Kamara kama amemkumbatia. Darling, usiniogopeshe, what happened? Akauliza Mboni. Tunarejea Dar es Salaam, something bad happened. Akamaanisha kwamba kuna kitu kimetokea, akasema Kamara. Nini kimetokea? Akauliza Mboni. Bomu limelipuka katika mkutano wa rais na waandishi wa habari. Walikuwa wako pale the Big Five Hotel. Oh my God. Mboni akashtuka sana. Is he okay? Akamaanisha kwamba yuko sawa. I don't know. Akasema Kamara kwamba sijui. Nani kafanya hivyo? Mboni, pakia vitu vyako, helikopta iko tayari inatusubiri kuondoka hapa sasa hivi kurejea Dar es Salaam. Akasema Kamara na kuchukua simu akajaribu kumpigia meneja wa hoteli lakini simu yake haikupatikana, akampigia Pablo. Good morning Kamara, are you back? Akauliza Pablo baada ya kupokea simu kwamba umerudi. Good morning Pablo, mbona hujawasiliana nami toka jana ulipokuwa umeondoka? Akauliza Kamara. Kamara, sikuweza kupigia simu kutokana na kazi kubwa niliyokuwa naifanya toka jana. Vile vile sikutaka kusumbua katika mapumziko. Pablo, wewe sio mtu ambaye unapaswa kumaliza siku moja bila kunipigia simu. Halafu mbona unaondoka bila kunijulisha? Kuna jambo lilijitokeza ambalo lilikuwa linahitaji utatuzi wa haraka sana. Nilikuwa nategemea kurejea haraka sana lakini nikajikuta nikiwa nashindwa kurejea tena na nilikamilisha kazi hiyo usiku mwingi sana. Akasema Pablo. What happened? Akauliza Kamara. Nimesema madogo kutoka kibiashara tayari nimeshamaliza. Pablo, narejea Dar es Salaam muda mfupi ujao. Nadhani umesikia kilichotokea muda mfupi uliopita, akasema Kamara. Nimesikia Pablo na nimeshtuka sana. Kuna taarifa zote zile umezipata kuhusu rais? Mpaka sasa hivi hakuna taarifa zote kuhusiana na rais au kuna chochote kimetokea? Ninakuja muda sio mrefu, akasema Kamara. Kuna chochote kile ambacho naweza kufanya kwa sasa hivi? Akauliza Pablo. Hapana Pablo, kwa sasa hivi endelea na shughuli zako tu. Nitakapokuwa nimekuhitaji nitakujulisha, akasema Kamara na kukata simu kisha akavuta pumzi ndefu. Mungu msaidie baba aweze kunusurika katika janga hili, akaomba Kamara kimya kimya. Kama babangu atakufa katika mlipuko ule, lazima utakuwa ni mtandao mrefu sana uliosuka mpango wa kumuua. Ninaapa nitaingiza kikosi changu mtaani na damu nyingi itamwagika, kwani hakuna ambaye amehusika katika mpango huu atakayekuwa amebaki salama. Akawaza Kamara. Vipi kama Kamara akaja kujua kwamba mtandao aliosuka mwenyewe ndo ambao umesimama kutaka kumuua babake, atachukua maamuzi gani? Ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu Kikosi cha Siri, na kikosi cha siri kipo kazini. Kamara tu ajue kwamba wanaotaka kumuua babake na leo kama amekaribisha na kuwafuga katika nchi yake mwenyewe, leo wanamgeuka na kutaka kumuua babake ili tu wakamilishe mambo yao. Itakuwaje? Ilikuwaje? Ikawaje? Labda atamwambia kwamba ukimuua babako utakuwa rahisi. Pengine Kamara akamuua mwenyewe kwa mkono wake, mambo yakawa sio mengi. Basi mimi sijui msikilizaji. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 8 ya msimu huu wa pili. Tukiwa tunaelekea mwishoni. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi ya jiji la Kamari, Gambling City. Huko ni jiji la wababe tu. Lakini katika babe yao anaibuka mbabe mmoja na kuwanyosha wababe wote waliokuwa wanaonea babe wengine. Tutajua katika simulizi hiyo mpya. Lakini kwa sasa tukutane katika sehemu ya 8 right now ya msimu wa pili, Kikosi cha Siri. Siao.